Okay, baada ya kumaliza basic installation ya vitu muhimu ambavyo vinahitajika katika kujifunza, katika kuanza ku program katika PHP. Sasa tuangalie basics za kurun code ya PHP. So kitu cha kwanza tutafungua XAMPP yetu. Kwako wewe unaweza ukabonyeza window button ambayo inapatikana katika keyboard, alafu ukaandika XAMPP ikatokea, lakini for some reason katika kompyuta yangu mimi haileti shortcut ya XAMPP. Kwa hiyo kama na wewe kwako haijaleta shortcut, basi itakuwa vizuri ili uone njia nyingine ya kufungua XAMPP. Kwa hiyo utaenda katika directory ambayo umeinstall XAMPP. Kwangu mimi niliinstall katika C directory, na by default hata kwako inawezekana ikawa imeingia katika C directory. Utaona kuna folder linaitwa XAMPP, so utaingia ndani. Baada ya hapo uta scroll down mpaka sehemu utayokuta faili limeandikwa XAMPP control. Basi hapo uta double click na ukidouble click itafunguka panel ya XAMPP, basi ujue XAMPP imeinstall successfully. So nitafungua, nita start Apache na nita start MySQL server. So nitasubiri ziwake. Okay, zimewaka zote mbili na hakuna error hapa chini, kumaanisha kwamba zote mbili zimerun successfully. So baada ya kuwasha XAMPP, hakikisha usiikate. Ukitoka hapa usiikate hapa, just minimize. Alafu kisha baada ya hapo tutatoka katika folder hili ambayo tulifungulia, huku XAMPP yetu bado ina run kama tunavyoona. Na kitu cha pili tutafungua text editor yetu, na text editor yetu ni Sublime. So tutaandika Sublime text editor, tutafungua. Okay, Sublime kwako wewe inaweza ikaonekana tofauti, kwangu mimi imeleta project ambayo nilikuwa ninafanya kazi mara ya mwisho. Kwako wewe italeta welcome page kukukaribisha katika Sublime, lakini mimi imeleta hivi kwa sababu nilikuwa na work na project hapo mwanzo. So baada ya kufungua Sublime nita minimize, alafu kitu cha mwisho tunachotakiwa kufanya ni kufungua browser yetu ambayo ni Google Chrome. So nitafungua Google Chrome, nitafungua kama user kwa sababu nime login ndio maana naleta vile, lakini wewe unaweza isilete. So vitu vitatu tumeshafungua, ningekuwa vizuri niviweke huku vyote mwisho. Nimefungua server yetu ambayo ni XAMPP, nimefungua Google Chrome ambayo ni browser yetu kama compiler, alafu nimefungua text editor ambayo ni Sublime. So kitu kinachofuata hapa ni kutengeneza project yetu, na kutengeneza project katika PHP ni lazima utatengenezea ndani ya directory ya XAMPP. Kwa sababu gani? Kwa sababu file structure yake ilishatengenezwa kwamba ukitaka kuandika kodi za PHP ni lazima uziweke ndani ya folder lako la XAMPP. Kama umeinstall XAMPP, basi hili folder utakuwa umeiona, na uzuri tumetoka kuangalia hapo mwanzo. Kwa hiyo utaingia katika directory ambayo umeinstall XAMPP, utaingia katika folder ambayo inaitwa XAMPP katika directory yako. Ndani humu utakutana na mafolda mengi, lakini utatakiwa kuingia katika folder ambalo limeandikwa htdocs. Na humu ndani kwangu mimi kuna mafolda mengi kidogo tofauti na kwako, kwa sababu kuna project ambazo nilishaanza kuziandika, lakini kwako wewe zitatokea dashboard, image, itatokea what this web analyzer, sijui kama ndio natamkwa hivyo, itatokea na XAMPP na mafaili mengine ya chini. Humu ndani ndiyo sehemu ambayo unatakiwa kucreate project yako, na project tuta create kama folder la kawaida. Hivyo tutaenda katika Windows ku create folder, tutaandika jina la project yetu. Kwa tutaandika Tuandike maybe start. Oh, sorry. Tuandike PHP for P for PHP for beginners. So jina la project yetu litaitwa PHP for beginners. Kwa hiyo cha kufanya hapa ni kuja katika text editor yako na kufungua project yako. So kufungua project, utaingia katika file, utaingia katika open folder, utaenda katika directory ambayo tumecreate folder ambayo lipo katika C XAMPP. Kwa utaenda katika C, utaenda katika XAMPP, utaenda katika htdocs, utaenda katika PHP for beginners. So hii ndiyo project yetu, nitakata window ya mwanzo. So hii ndiyo project yetu, na hivi ndivyo jinsi ya kucreate project. Ningependa kuishia hapa ili katika episode inayofuata tuanze kuprogram.